Nasema waamini wajitahidi, wanahimizwa kushiriki kikamilifu katika jumuiya ndogo za Kikristo na vyama vya kitume. Kaa na wenzako, omba kampani. Shetani anaogopa kundi la watu. Ukiwa peke yako ni rahisi kukamatwa, kukamata tutap. Hata ule wanavyosema kwamba fimbo moja ikiwa peke yake ni rahisi kuivunja, zikiwa nyingi ni ngumu. Hata kwenye imani ni hivyo. Walipo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo. Na alipo Yesu, shetani ni ngumu sana kuingia hapo. Kwa mababa wanataka imani yako, huwezi kuwa Mkristo peke yako, lakini utakatifu utapambana mwenyewe pamoja na wenzako, lakini utakatifu, hata watakatifu wengi asilimia kubwa ni juhudi zao. Kama watakatifu kama Katarina wa Siena ambaye alipokea Ekaristi takatifu miaka 7 kabla ya kufa, alikuwa anakula Ekaristi tu peke yake. Ekaristi tu, sio mchezo. Miaka 7 unakula Ekaristi tu, huli chakula kingine na ufi. Mimi sikuambii leo ukajifanye baba amesema tule Ekaristi. Mtakatifu Joseph wa Cupertino naye pia miaka 5 kabla ya kufa alikuwa anaishi kwa Ekaristi peke yake. Haya yote ukijaribu kuangalia ni juhudi binafsi akishirikiana na ndugu na waamini wengine. Wakina Joseph wa Cupertino ambao walikuwa wanaelea angani. Alikuwa padri anaadhimisha misa, miguu haijakanyaga kwenye ardhi, iko juu. Hebu watu washumu, leo naadhimisha misa alafu miguu yangu haijakanyaga chini. Hilo kanisa litakapojaa. Ni miujiza ya Mungu. Na huyu ni mtakatifu ambaye ni somo wa wasafiri wa anga, ni msimamizi. Joseph wa Cupertino alikuwa akitokea chumbani ni kama kunguru, anaenda kanisani. Mpaka wakati mwingine wakati wanasali, anasali na mapadri wenzake, ananyanyuka kama kindege, anaenda kubusu msalaba pale juu, ananing'inia. Mpaka wakati mwingine ikawa kama kero kwao, ikabidi wamfungie chumbani, utasali private. Lakini ukijaribu kuangalia ni watu waliojilea. Kwa mfano huyu Joseph wa Cupertino alikuwa na adabu, anapiga magoti mbele ya Yesu Ekaristi saa moja bila hata kugusa kichwa hivi, yani iko hivi tabernakulo tu. Ni wangapi wakiingia kanisani wanaangalia, wakiona tu, wasikia tu kiatu dong dong dong, tayari umeshageuka kutazama. Lakini huyu tangu akiwa mtoto, baada ya kuwa padri sasa, akawa anaangalia masaa 3 bila kutikisa kichwa. Yaani ameona kitu cha ajabu, makuu ya Mungu, anayashangaa masaa 3 bila kutikisa shingo. Sio mchezo. Yapo mengi yaliyotokea kwa watakatifu, ukiyafikiria unaona kabisa ukaribu wao na Mungu, kuna miujiza imetendeka ya kipekee. Kwa mfano Mtakatifu Denis, nakumbuka hiyo, anahubiri huko Ufaransa, Kijana mmoja akamwambia, kaa kimya, usiongee, una huruhusi kuhubiri. Akasema lazima hapa kuhubiri lazima. Basi unaambiwa kwamba alivizia wakati anahubiri, akaja na panga kali akamkata shingo. Baada ya shingo kukatika, Mtakatifu Denis akaipokea kwa mikono yake, akatembea nayo kilomita 5. Shingo yani kama ushaikata kuku ukaiona kimbaki tu, akashika hivi kile kichwa, kichwa kikaendelea kuhubiri kilomita 5, ndio mwili ukadondoka pale, akafa. Alipokufa pamejengwa cathedral, kanisa kuu. Sasa hiyo ni miujiza Iliyotokea kwa watakatifu kibinafsi binafsi. Usifikiri ni watu walikuwa wametengwa special, walikuwa wametengenezwa kuanzia kule juu. Ni mtu kama wewe. Ni wewe, ni mtu kama wewe hivyo hivyo tu. Ila jitihada sasa. Imani lazima ionyeshe kwa matendo kama mababa wanavyosema. Shida moja, imani yetu wengi tulio wengi ni wasanii. Yaani tuna jinsi dunia inavyo act, hata kwenye imani tuna act hivyo hivyo. Kama tunafanya makeups. Baba Mtakatifu hayati Francisco alisema siku hizi Ukristo umeingiliwa na kitu kinachoitwa makeups. Yaani dini ni kama imepigwa makeups, yani makeups tunafahamu. Nyie tena kina mama da. Makeups yani unapiga ni kama kwa Kiingereza unaweza kusema tena face plastering. Yaani kama unajipiga plaster. Nyumba imejengwa alafu unaamua kupiga plaster. Ambayo sio dhambi. Ndio vidikodiko, unasema si vidikodiko, si vitu vya kina mama. Kurekebisha rekebisha na nini. Sasa unaweza kukutana na mama yani amepiga hivi akaweka na vitu vingine, unaangalia kama kinyau kimelamba damu. Afunga funga macho kama katakata roho fulani hivi. Kumbe yuko hai. Sasa adui wa makeups ni nini? Adui wa makeups ni mvua. Ndio maana Dar es Salaam wanasema watu hawaogopi mvua bwana. Hawaogopi magari, wanaogopa mvua. Kwa nini wanaogopa mvua? Kwa sababu inasafisha bwana makeups. Kwa hiyo sasa mtu anapambwa mpaka unafikiri amezaliwa hivyo. Lakini ukiamua kumpeleka kwenye bomba umuoshe, yaani unaona kuna mahali alijikata akiwa mdogo huko. Sasa kuna dini nyingine zimefanywa makeup sasa. Kuna watu wanaonyesha vitu kwenye TV. Watu wanaponywa kimuujiza. Mchungaji anasema power. Unaona watu wote upande huu wote wanaanguka ule. Anageukia tena anasema power. Mwingine anakuja. Wewe ukiona kwenye TV unasema lazima niende, lazima niende. Kumbe ile ni makeups. Ni kama unavyomuona mtu sasa amejipaka hivyo unafikiri amezaliwa hivyo. Hajazaliwa hivyo, hayuko hivyo. Ni tofauti. Kwa hiyo epukeni maisha ya imani ya makeups. Ishi imani ambayo inaanzia ndani.